Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo zinatenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Kalima Story pamoja na Alikiba au Team Kiba yote kiujumla. Jana bana, Team Kiba baada ya kuwashinda Team WCB, naona shangwe ilikuwa ni kubwa sana. Nakumbuka jana niweza kuletea habari ambayo ilikuwa inamhusu ngoma ya Alikiba ikiwa na ilikuwa na lisali moja afu ilikuwa na views 25,000. Baadaye masaa matatu ilikuwa na views kama 90,000, na ikawa nimeletea habari hiyo wanatugeza kwamba jamani, mpaka sasa ngoma ina masaa matatu ina views 90,000. Umeona? Kwa hiyo watu wakasema kwamba Alikiba kuna nini tena kinaendelea, mbona hatuelewi? Kalima Story akawa analalamika, jamani jamani, mtu na kipindi bado ina views 50,000, masaa mawili ilikuwa na 50,000 na kitu. Kalima Story alisema kwamba jamani, mtu endeni tukashambulie hii ngoma iweze kufikisha views milioni 1, tuvunje rekodi ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni masaa 13. Ngoma yake ambayo ni hiyo ya Diamond Platnumz iliweza kuweka rekodi hiyo masaa 13 ikawa na views milioni 1. Lakini sasa Kalima Story akawa anasema kwamba jamani, twendeni tukaishambulie ngoma ya King Kiba Jiras video ili iweze kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 12. Maanake ivunje rekodi ya Diamond Platnumz masaa 11 12 hiyo imeshafikisha hao views ambao tunataka sisi. Lakini wanasema kwamba bwana dua sometime Mwenyezi Mungu anajibu kama kweli ukiwa umezamiria kile kitu unachokiongea na ukaomba kwa yani unamaanisha. Umeona? Sasa good news ni kwamba ile ngoma kweli imeweza kumvunjia rekodi Diamond Platnumz. Ngoma ambayo ilikuwa na views milioni 1 ndani ya masaa 13 ya Diamond, Alikiba imefikisha milioni 1 ndani ya masaa 12. Na ilivyoanza, ilianza kwa kweli kwa kuchechemea sana. Ilienda kwa kuchechemea kwa sababu lisali moja ilikuwa na watu 25,000, wakati ya Diamond lisali moja ilikuwa na kama views 200,000, kwa sababu dakika 38 ya Diamond ilikuwa na watu 100,000. Kwa hiyo ilipofikisha lisali moja ilikuwa na 200,000. Umeona? Sasa watu wasema kwamba kwa hiyo maana yake ngoma ya Alikiba imebuma 25,000 lisali moja, lakini kumbe hatujui kilikuwa inatokea nini, si kwa imejam, si hatujui ni nini kiukweli. Lakini baadaye ndani ya masaa kama 7 hivi ilikuja ikafumuka, ikawa views kwa imepanda kwa ghafla na ikatembea ndani ya masaa 12 ikafikisha 1 million, ikawa imemvunjia rekodi Diamond Platnumz, rekodi ambayo ameiweka kwenye ngoma yake ya hiyo masaa 13. Lakini Diamond mwenyewe bado hajajivunjia rekodi kwa sababu ngoma yake ambayo ilitembea sana kwa spidi na muda mfupi akafikisha 1 million ilikuwa ni wa yeye pamoja na Koffi. Ngoma yake ambayo iliweza kufikisha masaa 8 ikawa na views milioni 1. Kwa hata yeye mwenyewe hajajivunjia rekodi Diamond, wala Alikiba hajavunja rekodi ya Diamond Platnumz masaa 8 1 million. Kalima Story imekuwa ni furaha kwa upande wake sana sana. Je, kutokea yeye baada ya kuwa amefikisha hao views milioni 1 ndani ya masaa 12, Kalima Story akaja kusema kwamba piga kelele, wamekaa wamekaa wamekaa. Official Alikiba akaweka rekodi ya milioni 1 views ndani ya masaa 12 tu. Niliwaambia watakaa tu, hawatuwezi, ila Kagoma katamu sana haka, ila Kagoma ni katamu sana haka. Kwamba niliwaambia watakaa na wamekaa kweli. Of course speed ambayo alianza nayo Diamond na speed ambayo Alikiba kaanza nayo, vitu vile tofauti kabisa. Diamond ililipuka, alafu huyu hapa yeye imeanza vibaya, lakini mwisho wa siku imekuja kalipuka. Diamond ililipuka, alafu baadaye tena imekuja ikapunguza speed. Unajua hatujui ni nini, lakini ndo hivyo, ndo views hao. Kila mtu ni msimu kasema kama mambo ya mara kanunua ama kafa nini, hizo ni inakuwa sio ushikaji, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa na mashabiki, Diamond ni msanii mkubwa na mashabiki. Kwa hiyo ukiona views ametembea kwa speed, mseme kwamba kanunua. Vile vile hata Harmonize wanaomsema kwamba kanunua views, anakuwa hajanunua bana, wanakuwa ni wa kwake, ni yaani mashabiki zake wameweza wame views, ndio maana ngoma inakuwa imefikia vile na ngoma ameipenda. Sasa huyu hapa kaja kusema kwamba baada ya Kalima Story kupost hivyo, huyu akaja kusema kwamba 1 million like 23,000. Asema afu ipo namba 11 on trending kweli. Kwa maana yake ni wale watu ambao wanaamini huenda anaweza kawa kanunua views kama anavyosemaga kwa Harmonize kwamba 1 million afu like 23,000 alafu ipo 11 on trending kweli. Huyu Kalima Story akaja mjibu kwamba King Kiba hana tabia ya kununua views, ngoma tamu hii bwana. Wanasema kwamba mtu kapigwa huko na magodoro yake. Wanasema kwamba mambo Diamond ndo huwa apendagi, kwamba haya mambo Diamond ndo huwa hapendagi kuzidiwa ni nini, lakini hapa sema kwamba haya mambo ndo Diamond huwa hapendagi. Wanasema kwamba Alikiba leo kanifurahisha sana, kaona sio kweli, kwani shingapi? Wanasema kwamba angefika namba 1 sasa trendi iko pale pale, unashangilia kwamba kama kweli yuko vizuri na kapata views wa halali aingie moja kwa moja namba 1. Kama mnaona kweli hamjanunua. Unasema kwamba kweli hawawezi, ila hapo kwenye trendi na likes wa boost kidogo ili tumkute Simba. Unasema kanunua views kwamba hauoni trending yupo night gap. Unasema kwamba mamae zao kabisa hawa. Saizi naona Tembo na Kibakuli wanaanza ufala mkubwa. Unasema kwamba siku moja tu rekodi yao ishavunjwa. Unasema sasa hivi lazima tuwakomeshe. Unasema kwamba kwa huduma okay, unasema kwamba bongo, unasema bongo na ka yani vibu aise bongo na kasi kwa kutulia vimwenga vingi. Wanasema kwamba na kelele zote hizo nikajua wanasema kwamba King Kiba the genius one, ye baba ni moto, kwani the getting jiras wanaumia. Wanasema kwamba wi King Kiba wanyoshe baba. Wanasema kwamba wa ilifikisha ndani ya masaa 8 panya weka kama story. Sasa sijui rekodi gani ambayo unaongelea wewe. Sisi wenyewe tumeshindwa kujivunjia rekodi afu mje mtuvunjie nyie. Mashabiki wa WCB wakwambia rekodi ya wa haijavunjwa masaa 8 na kitu kama vile masaa 15 ilikuwa na views kama sio 18 ni 15 ilikuwa na views milioni 2. Wanasema kwamba yani hapo dadangu kwa story umejua kunifurahisha sana dadangu, hapo nimefurahi King Kiba kumzidi Diamond Platnumz. Wanasema kwamba King Kiba mwenye muziki wake sasa tunamkaribisha Konde Gang kutuletea movie lake. Wanasema kwamba kila mtu ashindane na roboti lake, mtu ache. Wanasema kwamba Trako natoa staili zote leo kwa furaha nikiwa kama fan wa King Kiba. Mambo ni moto. Wanasema kwamba 24 itakuwa na 2 million, trust me. Wanasema kwamba tumeitendea haki ngoma hadi imefika how views, sisi tujipongeze Team Kiba. Wanasema kwamba huyu Harmonize kaanza kuharibu wasanii wetu. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ndo kasababisha hadi Alikiba kaboost. Jamani, acheni hizo fikra. Hawa ni wasanii wakubwa, hawawezi, hawana mashabiki. Unajua Alikiba na mashabiki Tanzania, nje ya Tanzania, duniani, all over the world tunasema. Kwa na Harmonize vile vile, akina Diamond vile vile. Kwa hiyo mimi sidhani hizo fikra za kwamba wananunua views kama ni za kweli. Unasema kwamba mimi nimejichekea tu hapa. Anasema kwamba walituma kazi Kiba wenyewe eti naye kanunua. Anasema kwamba kelele hamna tena. Anasema kwamba mmesahau kumtagi Baba Levo aje aone kinachoendelea. Unaona maoni gani kwa comment yako sasa na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.